Ndugu mfuatiliaji na mtazamaji wa chaneli yetu ya Afya Bila Kemikali, leo imekuwa ni siku nzuri sana ambayo nimependelea zaidi tuzungumzie ugonjwa wa vidonda vya tumbo, lakini tutazungumzia zaidi katika tiba. Mara nyingi watu tumekuwa tukiumizwa na ugonjwa huu kwa sababu tumekuwa hatuelewi ni jinsi gani tunaweza kujitibu wenyewe tukiwa majumbani. Gharama za kutibu vidonda vya tumbo kwa kweli ni gharama ambazo ziko juu zaidi, hivyo imekuwa ikipelekea watu wengi kuathirika zaidi na ugonjwa huu. Na kuna miti mingi ambayo tunaishi nayo katika mazingira yetu, lakini tumekuwa hatujui kama ni tiba ya vidonda vya tumbo na ni jinsi gani unaweza ukaitumia ili iweze kuwa tiba kwa vidonda vya tumbo. Miti hiyo mfano wake ni kama vile mti wa mlonge. Mlonge sehemu nyingine mara nyingi watu wanauita kwa jina lingine unaitwa moringa. Huu ni mti ambao unapatikana katika mazingira yetu na mti ni mti ambao una virutubisho na misombo muhimu mingi sana. Kwa mfano, una virutubisho ambavyo vinaitwa flavonoids. Hivi ni virutubisho ambavyo mara nyingi vinasaidia kuzuia uvimbe na huwa vinaponya utando katika tumbo. Lakini kipo kirutubisho kingine ambacho kinaitwa alkaloids. Alkaloids hii husaidia kudhibiti uzalishaji wa asidi tumboni. Lakini kuna kirutubisho kingine ambacho kinaitwa tannins. Tannins husaidia kuziba vidonda vya tumbo na kuzuia bakteria wanaosababisha maambukizi ya vidonda vya tumbo kama au bakteria wanaitwa Helicobacter pylori. Lakini pia mti wa mlonge umekuwa na sifa ya kuwa na vitamini A na C kwa wingi zaidi, kitu ambayo vitamini A na C huwezesha ukarabati wa tishu zilizoharibika kwenye tumbo. Mti huu sasa, mtu unaweza ukauliza ni jinsi gani huu mti unafanya kazi? Kwanza, unapunguza viwango vya asidi tumboni. Lakini jambo la pili, unasaidia ukuaji wa seli mpya na uponyaji wa ukuta wa tumbo. Lakini jambo la tatu, unazuia bakteria aina ya Helicobacter pylori ambao wanasababisha vidonda vya tumbo. Kwa hivyo kwa ujumla, kwa sifa hizo, unaona kabisa kama utatumia mti aina ya mlonge utakusaidia kutuliza na kutibu ama kuzuia kabisa vidonda vya tumbo visikupate kama utakuwa unautumia kama vile kinga. Matumizi yake, virutubisho hivyo vyote tulivyovitaja vinapatikana katika majani ya mlonge, vinapatikana katika magome ya mlonge, lakini vinapatikana pia hata katika mizizi ya mlonge. Hivyo kama utatumia majani unaweza ukatumia kwenye chai ama ukaweka kwenye uji ama ukanywa yenyewe kama dawa, au ukatumia magome ukawa umechemsha ukaloweka, au mizizi ukawa umechemsha umeloweka unakunywa kama juice, itakusaidia zaidi kutibu maradhi ya vidonda vya tumbo. Lakini kuna mti mwingine pia ambao ni mti ambao tunaishi nao mitaani kwetu na unafahamika sana, ni maarufu, ni mti aina ya mwarobaini. Mwarobaini nao una virutubisho vingi sana ambavyo vinaweza kukusaidia kutibu vidonda vya tumbo. Virutubisho hivyo ni kama vile azadirachtin. Azadirachtin huzuia ukuaji wa bakteria wabaya tumboni. Lakini kuna kirutubisho kingine kama vile flavonoids ambayo hii tumeiona inapatikana pia hata katika mmea wa mlonge, ambayo tumesema kwamba huwa inazuia uvimbe na kulinda ukuta wa tumbo kwa sababu imekuwa ikizalisha ute. Lakini pia kuna tannins ambayo tumeiona inapatikana hata katika mti wa mlonge, ambayo tumesema huwa ina husaidia kuzuia kutokwa na damu ndani ya tumbo. Kama vile tunamaanisha kwamba kuziba vidonda vya tumbo visitoke za damu, yani kuzuia majeraha. Lakini ina kirutubisho kingine ambacho kinaitwa saponins. Saponins Hii husaidia kutuliza maumivu na kuongeza kinga ya mwili. Sasa hii mimea jinsi inavyofanya kazi, hivi virutubisho jinsi vinavyofanya kazi, kwanza vinapunguza viwango vya asidi tumboni, lakini mbili, vinazuia uharibifu wa seli za tumbo na kupunguza oxidation. Lakini jambo la tatu, vinapunguza uvimbe na maumivu yatokanayo na vidonda vya tumbo. Mti huu wa mwarobaini unaweza ukautumia majani, unaweza ukatumia magome na unaweza ukatumia mizizi pia, na yote inatumika kama tiba. Kwa hiyo unaweza ukachagua wewe njia sahihi ya kutumia. Unaweza ukawa umechemsha ukanywa kama chai, lakini pia unaweza ukawa umeisaga ukailoweka kwenye maji ukatumia kama juisi. Basi kuna mti mwingine unaotuzunguka mitaani na mara nyingi tunaufahamu ni mti aina ya mkwaju. Mkwaju una virutubisho vingi sana ambavyo pia vinafanya kusaidia kuingia kwenye listi ya miti ambayo imekuwa ikitibu vidonda vya tumbo. Una kirutubisho kama vile polysaccharide. Hii husaidia kutengeneza ukuta wa ulinzi wa tumbo, yaani inasaidia kuzalisha seli ambazo zinaenda kuzuia vidonda visije vikatokea. Lakini pia mti huu una vitamini C kwa wingi sana. Vitamini C kama tunavyojua kwamba ni inasaidia kuharakisha kupona kwa vidonda, lakini pia ina virutubisho vingine ambavyo ni flavonoids kama vile tulivyoiona katika ukwaju, katika moringa tumeiona katika mwarobaini, na hapa pia inapatikana ambayo inazuia uvimbe na kulinda ukuta wa tumbo. Lakini pia mti huu bado una vikirutubisho kama vile tannins ambayo inapatikana katika miti mingine ambayo tumeitaja hapo nyuma, ambao huu mti unazuia bakteria wabaya wanaoweza kuzidisha maambukizi tumboni. Na mti huu pia nao unafanya kazi vile vile kama mingine, ambapo unapunguza majeraha kwenye ukuta wa tumbo, unaisaidia kumaliza bakteria wabaya waliopo kwenye mifumo ya mmeng'enyo, lakini pia unasaidia kupunguza kiwango cha acid tumboni. Na mti huu pia una uwezo ukautumia majani, migome na mizizi. Lakini kuna mti mwingine ambao pia umekuwa tukiishi nao mitaani na tukiutumia zaidi kama maua, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakiupanda kama maua, nao huu ni mti aina ya aloe vera. Aloe vera ni mti pia ambao umeingia kwenye listi ya miti ambayo inasaidia zaidi kutibu vidonda vya tumbo, kwa sababu aloe vera ina virutubisho vingi kama vile aloin na aloesin. Hivi virutubisho husaidia kupunguza viwango vya asidi tumboni, lakini pia ina virutubisho vingine kama vile glycoprotein na polysaccharide. Hivi huharakisha uponyaji wa seli zilizoathirika mwilini. Hivyo kuna kirutubisho kingine ambacho ni anthraquinones ambayo husaidia kupunguza maumivu ya vidonda vya tumbo. Lakini pia imekuwa na enzymes mbalimbali ambazo husaidia mmeng'enyo wa chakula na kupunguza mzigo wa tumbo. Hivyo inafanya kazi kwa kuunda ukuta wa kinga tumboni ili kuzuia asidi kutokufanya uharibifu zaidi kwenye tishu. Lakini pia imekuwa ikipunguza uvimbe kwenye sehemu zilizoathirika. Lakini pia imekuwa inaharakisha uponyaji wa vidonda. Kunao mti mwingine ambao umekuwa ukiwa kama tiba na tunakuwa nao tunaufahamu mara nyingi ni mdalasini. Mdalasini umekuwa na virutubisho pia kama vile tannins ambayo tumeiona huko kwenye miti mingine, ambayo tumesema huwa inazuia ukuaji wa bakteria aina ya Helicobacter pylori, lakini pia ina Ina kirutubisho ambacho kinaitwa eugenol, ambayo hii husaidia kupunguza maumivu na uvimbe, lakini pia ina kirutubisho kama vile cinnamaldehyde. Hii imekuwa ikisaidia kupunguza uzalishaji wa asidi tumboni, lakini pia imekuwa ina antioxidant ambayo imekuwa husaidia uharibifu wa seli. Imesaidia kupunguza uharibifu wa seli. Nayo huwa inafanya kazi kama vile kupunguza maumivu na uvimbe, lakini pia inapunguza madhara ya asidi tumboni, lakini pia huwa inazuia ukuaji wa bakteria wanaosababisha vidonda vya tumbo. Kuna mti mwingine kama vile mtundu, nao umekuwa na virutubisho kama tulivyoviona huko kwenye vimiti mingine ambayo imepita, ambayo ni alkaloids, ambayo tumesema kuwa huwa inatumika kupunguza uvimbe na kupambana na bakteria wabaya, lakini tumeona ina tannins ambayo husaidia kukausha vidonda vya tumbo na kuzuia maambukizi mapya zaidi. Lakini pia tumeona nayo pia ina flavonoids ambayo imekuwa inasaidia kupunguza madhara ya acid tumboni, lakini ina kirutubisho ambacho kwenye miti mingine hatujakiona, nacho ni terpenoids, ambayo terpenoids inasaidia kutuliza maumivu na kuongeza kinga ya mwili. Sasa nayo pia inafanya kazi kama vile kuzuia ukuaji wa bakteria wanaosababisha vidonda vya tumbo, lakini inasaidia kupunguza asidi ya tumbo, lakini pia inaharakisha uponyaji wa vidonda vya tumbo. Kuna mti mwingine ambao unaitwa msaji. Huu msaji pia nao umekuwa unaingia kwenye listi ambayo inasaidia sana sana kutibu vidonda vya tumbo. Mti huu unasaidia, una virutubisho kama vile elagitannins ambazo virutubisho hivi husaidia kuponya vidonda vya tumbo na kupambana na bakteria, lakini ina gallic acid ambayo huzuia oxidation za seli na kuzuia uponyaji wa tumbo. Lakini pia imekuwa na kirutubisho kingine triterpenoids ambayo hii imekuwa inazuia maumivu, imekuwa inapunguza maumivu na kuzuia uvimbe tumboni. Lakini pia kuna kirutubisho kingine ambacho kinaitwa saponins. Hii husaidia mfumo wa kinga mwilini na kupambana na maambukizi tumboni. Na jinsi inavyofanya kazi ni kwamba inaongeza kinga ya mwili dhidi ya bakteria wabaya, lakini pia inapunguza uzalishaji wa asidi tumboni, lakini pia inaongeza kasi ya uponyaji wa vidonda vya tumbo. Basi hitimisho, miti hii ya asili ina misombo ya kemikali na inasaidia kuponya vidonda vya tumbo kwa njia mbalimbali. Imekuwa pia ikisaidia kupunguza kiwango cha asidi tumboni, lakini pia imekuwa ikisaidia kuunda ukuta wa kinga kwa ajili ya tumbo. Lakini pia miti hii ambayo tumeitaja imekuwa ikisaidia kuua bakteria wabaya kama vile H. pylori. Lakini pia miti hii ambayo tumeitaja imekuwa na sifa za kupunguza maumivu na uvimbe wa vidonda vya tumbo. Ikiwa unataka kutumia tiba hizi, ni vema ukapata ushauri wa wataalamu wa tiba za asili ili uweze kuzitumia kwa usahihi zaidi. Lakini pia tumekuandalia dawa nzuri sana inayotibu vidonda vya tumbo kwa ufanisi mkubwa. Imeundwa kwa mchanganyiko wa mimea ya asili yenye nguvu ikiwa na misombo inayosaidia kupunguza asidi ya tumbo, kuponya vidonda vya tumbo na kuimarisha kinga ya mwili. Kwa matokeo bora na ya haraka, basi unaweza ukawasiliana nasi ili uweze kujipatia dawa hiyo. Tutaendelea kuonesha mbinu nyingine za kutibu vidonda vya tumbo. Angalia video inayofuata ambayo tutaelezea mimea mingine mbali na miti, mimea mingine ambayo inatibu vidonda vya tumbo. Hapa tulikuwa tunazungumzia miti ambayo ni mikubwa, lakini sasa tutaenda katika mimea ambayo ni kama vile majani, lakini tutakuja pia na kunyumbulisha aina za vyakula ambazo zinaweza kusaidia kutibu vidonda vya tumbo au kupambana na ugonjwa wa vidonda vya tumbo. Hivyo tunakupa wito wa kuendelea kusubscribe channel yetu ukiwa umebonyeza kitufe cha subscribe na kitufe cha kengele ili uendelee kupata notification kila mara ambapo tutakuwa tukiweka video zetu mpya ambazo zitakuwa zikikufundisha juu ya afya. Afya yako ndiyo mtaji wako. Endelea kukaa nasi Afya Bila Kemikali, na tutaendelea kukufunulia mengi yaliyojificha juu ya afya yako, maana afya ndiyo mtaji. Asante na ubarikiwe kwa somo hili. Bye bye.